Nilikuja papa hapa jana na nikawaelezea vile ambavyo injili inaendelea kupigwa vita na waimbaji wanaendelea kupigana mpaka imefika kiasi cha kutukanana, cha kukoseana heshima, na nikasema inaleta aibu sana, na nikasema tutaenda kuona maporomoko ambayo hayajawahi kushuhudiwa. Hii ni kwa sababu Mungu amekasirika, na amekasirika na vitendo vya watu wote ambao wanajifanya wameokoka. Ushuhuda wanatoa uliojaa mafuta, unaweza kudhani Mungu anakaa kwao nyumbani. Lakini tumejua wao ni kondoo wamevalia ngozi ya tumejua wao ni umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Mimi sijatukana mtu. Maneno ya mbwa yalitukananwa wakati mwimbaji maarufu Muhiko, na Mungu ailaze mahali pema peponi mpaka siku tutakapoonana, ikiwa tutaonana. Turudi hapa sasa, mbona tuvunjiane heshima? Mbona wazee wavunjiane heshima na watoto? Na ilisemekana palipo na wazee hapaharibiki neno. Mbona siku hizi penye wazee ndipo panaharibika neno? Mbona wazee warudishiane na watoto wao? Na mbona watoto warudishiane na wazee? Tulianza kukoseana heshima lini? Je, wewe ukifanya hivyo ama wewe ukirudishiwa utafurahia? Wale ambao wanahubiri wanasambaza kiki kwa neno la Mungu, nataka kuwauliza, mnajua John the Baptist, si ndio? Alifanya kiki? Hakufanya kiki, na aliandika kitabu. Luka the same. Eh? Hakusambaza kiki na alisucceed. Mathayo the same. Nyinyi mnabarikiwa tu kidogo, mnaanza maringo. Na je, ingekuwa ni nyinyi mlifufua Lazaro, tungekuwa tunapumua kweli? Ingekuwa ni nyinyi mligeuza maji yakawa wine, tungekuwa tunapumua? Ingekuwa ni nyinyi mnapatana na mtu ambaye amekufa, ameelekea kuzikwa, na hayo ni maandiko, na anafufuliwa na anarudishiwa mama yake, tungepumua kweli? Kama tu kujenga masto, unahubiri ni kama umemeza microphone. Na hiyo store si wewe unajaza vitu, ni watu wanaleta vitu. Eh? Sasa nyinyi si mjiheshimu na mheshimu aliyewaumba.
Kwa sababu hiyo ni fedheha ambayo mnataka kuleta, na mkituletea fedheha tunajua tu ndani mnataka kujilimbikizia mali. Hamsaidii tu hivi hivi. Eh? Kuna uwezekano hata baada ya miaka 3 tuanze kusikia ma scandals mengine, mimba zimepatikana, sijui kanisa zimefanya nini. Mko sure na yale ambayo mnataka tufanye? Nyinyi mko sure kabisa hiyo ndio njia mnataka tuelekee? Sijapendezwa na hapo. Hata Paul mwenyewe, na aliandika kitabu cha Paul na vitabu zaidi. Daudi mwenyewe. Okay, Daudi alikuwa na makashfa, lakini Paul, niambie Paul alikuwa na kiki gani? Injili yake si mpaka sasa tunaisoma? Shame on you. Shame on you mwenye unataka kuharibia watu kuingia kwa Mungu. Mtaporomoka. Hata kile kizuri kitakachoandikwa kuwahusu kitasahaulika, kwa sababu siku zote binadamu hakumbuki mambo mema, huwa anakumbuka mabaya. Takumbuka mashungwa ambayo umetupa huko na watoto, kwa sababu hizo ndizo makashfa mnataka ati muonekane mnajua neno na ndio mnatumia kuwavurutia wanawake. Sijafurahia kabisa na siwezi furahia, na hata kama mi sijafurahia, hata Mungu hajafurahia. Mi sio spokesman wa Mungu, juu mtaweza niita spokesman wa Mungu, lakini I am not happy. Sawa, tuonaneni kwa hiyo video ingine, tuendelee kucriticize mahali panatakikana.